فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nimekwenda kuposa sehemu nikaambiwa nimekubalika, na katika kufuatilia zaidi niliambiwa mtoto niliyemposa hana tatizo lolote, ana kila tabia njema na anamjua Mola wake kwa vitendo, anamwabudu, lakini mama wa mtoto huyo ni mpishi wa ulevi. Je, inafaa kumuoa huyo mtoto au haifai? A'udhu billah. Hakika ulevi, katika jawabu ni kwamba ulevi amelaaniwa yule ambaye anaukamua na mwenye kukamuliwa na mwenye kuuza na mwenye kununua na mwenye kuubeba akaupeleka pahali na mwenye kupelekewa na mwenye kuunywa na mwenye kula thamani yake, wote hao wamelaaniwa. Na laana si kitu kidogo, ndugu Waislamu. Laana ni kufukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu, na mtu anapokuwa amefukuzwa katika rehma ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka yumo hatarini. Itakuwa vitu vyote au viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu vinaweza kuwa viko katika vita pamoja na yeye, hakuna kumrehemu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili ni kosa kubwa ambalo analifanya huyu mama mtu. Tuna mnasihi atubie kwa Mwenyezi Mungu na arejee kwa toba ya kweli kabla haja kosa fursa hii ya uhai wake huu, akaja kaangamia milele katika akhira. Mwenyezi Mungu atulinde. Ama kuhusiana na suala la mtoto wa kike, ikiwa yeye hayumo kabisa katika amali ya mama yake, kwa mfano hakai naye au kama anakaa naye anachukia tendo hilo na anamnasihi, lakini hasikii kabisa huyu mama. Kwa hivyo yeye amejitoa kabisa katika kosa hilo ambalo alifanya mama yake, na yeye kama ilivyokuja katika swali ni mwenye tabia njema na mwenye kumwabudu Mola wake, basi hapana ubaya ikiwa mtu huyu alikwenda kumposa atamuoa. Hasa Mwenyezi Mungu akajalia kwa kumuondoa hapo, akawa kabisa anamweka mbali na matendo maovu yanayofanywa na mama yake, na hasa wakaweza kushirikiana na kumnasihi zaidi huyu mama mtu aweze kutubia toba ya kweli na aache kosa hili kubwa. Wallahu almuwaffiqu lilkhair.